Vizuri na babako, uongee naye, atakwambia.
Tatizo sio kuongea. Tatizo sasa hivi sio fungu la damu.
Vimefichwa vingi nyuma ya pazia.
Miguu yote inaniuma.
Mimi ndo nataka kudhamini.
Zamu yangu nimemaliza na mwanangu.
Shangazi ananiambia nimwambie baba, baba ananiambia nimwambie shangazi.
Familia yani wanarogana nyuma ya pazia.
Sasa mimi nielewe vipi jamani?
Kuna mambo mengi.
Tutaisha wote tutaisha wote kama hili jambo litazembewa.
Pazia,
Yaani naona kama kuna pazia kubwa limefunika upande wangu.
pazia, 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 pazia. Nyuma ya pazia kuna mambo mengi, vimefichwa vingi nyuma ya pazia.
Kaka karibu, tumeshamstiri mjukuu wetu, karibu na wewe.
Mimi nimekaribia. Poleni kwa alokota,
Tushapoa.
lakini nipe pole mwanangu, sote tupoe, lakini hili jambo tutaisha wote,
Kwa nini?
tutakwisha wote. Umesahau? Umesahau?
Nimekuelewa kaka, nimeshakumbuka.
Tatizo sio kukumbuka wala kunielewa, tatizo ni kutekeleza.
Kaka, hapa kuna watoto, tutaongea baadaye.
Tatizo sio kuongea na utekelezaji. Akiwa tupite mle mle alipotuambia marehemu mzee, vinginevyo.
Basi tutaongea kaka, hapa kuna watoto.
So kuna watoto mnakera bwana. Misiba mingine mimi nitakuwa hata sihudhurii. Na ndio maana sikuja kwenye mazishi, kwa sababu hata kama ningekuja nisingefika.
Sasa unamsusia nani? Si mwanao mwenyewe huyo? Si mjukuu wako alokufa?
Mbishi mara katoka huko, mara kaja huku.
Na matatizo katika familia hii hayaishi. Muangalie Tatu huyo hapa. Ana madeni huyo, kufuru ya Mungu. Ana mikopo kila sehemu.
Mnayataka haya bado bado. Nasema tatu bado.
Tunafanya nini sasa? Cha kukifanya ili familia ikae sawa.
Haya tutaongea. Yaani hapa kuna vitu vya kufanya cha msingi. Wewe nenda ndani kwa
Mama, mimi natoka. Naenda kuchukua mkopo huku, maana nilikwenda jana kule nilikosa. Nataka nikutane na Zai hapo tuongozane. Nitarudi baadaye.
Usichelewe huko.
Narudi sasa hivi.
mikopo.
Mikopo.
Hey. Sasa hawa tukiongea hapa watasikia, tutaongea kesho.
Sawa.
Sipende kupuuza.
Nimekuelewa kaka.
Haya,
Pazia, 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 pazia. Nyuma ya pazia kuna mambo mengi, vimefichwa vingi nyuma ya pazia.
Anyway, nawe tumetoka huko tumezurura we, nimechoka palipo miguu yote inaniuma.
Tatu. Usiwe hivyo basi, nitakupeleka sehemu nyingine.
Eh bwana we, nisikize nikwambie, kuanzia hiyo asubuhi tunazurura, tunapuyanga, hamna kitu hata cha maana tulichokifanya.
Ngoja nikwambie. Kuna nakupeleka kwa Manita baadaye jioni.
Tumeenda sehemu tatu.
Jioni ndo tutamkuta, nitakupeleka kwa Manita. Ukikosa hapo tena
Una uhakika?
utapata. Mimi si ndo nitakupeleka.
Yaani mimi nimetoka hapa ilipo miguu yote inaniuma
Mimi ndo nitakudhamini. Kwa hiyo nisikilize mimi, jioni twende. Sasa nikwambie jioni nenda kalale.
hivi. Unajua mimi nina shida na hela, nina shida na hela, na ndio maana nakubali kwa kuzurura kote.
Sasa basi usikasirike. Kuwa na subira, tutaenda baadaye jioni nitakupeleka.
Mimi nakutegemea tu.
Sawa, kwa hiyo
Ah, bwana niachege nikapumzishe kwa mwili wangu.
baadaye basi.
Pazia, pazia, nyuma ya pazia kuna mambo.
Kaka, lile swala usema tutaongea hapa ndo sehemu yake. Na kitu ulichoona kijijini huko ndo unaambie. Hapa tuko wawili tu.
sio ulichokiona, sema nawe unachokijua.
Nachokijua mimi si matambiko yetu yale ya kina marehemu baba.
Sawa. Ndio.
Zamu yangu mimi imeshapita, hii zamu yako wewe. Ushanielewa?
Shida ni moja.
Haya.
Huyo mtoto huyo Nonje. Sijui kama atakubali.
Kaka akubali akatae. Wanangu washakuisha, nimebaki na mtoto huyu. Sikuelewi. Wewe utajua utaongea vipi na mtoto wako, ili mradi hili swala lipite.
Sasa wewe huyu mtoto na kike, wewe badala ukae naye uongee naye, unaanza tena mimi tena nianze tena kuongea naye.
Mimi nitaongea naye vipi anielewe? Yule mwanao una uwezo wa kuongea naye.
Na mizimu sasa hivi imekataa kufungula damu.
Ndio sasa umalizane na mwanao.
Sasa hivi kweli atakubali kweli?
Atakubali, atakubali. Mwambie kama hataki ndo anakufa anaishi.
Atakufa nao wataendelea.
Mimi mwanao kabaki mmoja, unataka kuniletea ujinga? Kaka, naomba uongee na mwanao. Mmalize hichi kitendo, mmalize tuishi kwa amani.
Shida sasa mimi nitaanzaje kumwambia? Wewe ni mwanamke, wewe ndio mwanamke nitakuwa kae naye.
Sasa wataka mimi nimwambie?
Mwambie bwana 1 2 3 kwenye mizimu yetu ni 1 2 3.
Kaka, mimi namwanzaje huyo mwanao?
Usiku mmoja ili tumalize hili tatizo. Unafikiri tutaishi vipi? Tutaisha wote, wote tutaisha.
Cha kufanya sasa, wewe anza kuongea na mwanao. Akigoma na mimi nitatia msisitizo.
Wewe ndio uanze. Wewe uanze. Mwambie usiku mmoja tu ili tuweze kukaa kwa amani.
Kumbe unajua usiku mmoja, si ndio? Kama unajua usiku mmoja yule mwanao ongea naye.
Sasa tatizo wewe mwanamke naye mtoto wa kike, mimi nitaanzaje?
Kaka, ongea na mwanao mmalize hili swala.
Naanza.
Ushanielewa? Mimi siwezi, ongea na mwanao.
Nyuma ya pazia kuna mambo mengi, vimefichwa vingi. Nyuma ya pazia,
Kwa kufuata mila haya. Bila kufuata mila tutaisha wote. Mbona akashindwa kumwambia? Hapo kuwa saa potelea mbali.
Mama,
Eh?
uko sawa kweli?
Niko sawa.
Hapana bwana, uko sawa.
Nipo sawa.
Alafu nilivyokuwa naingia hapo ndani, nimeona pale na mjomba mnaongea kwa kushauti, mna shida gani?
Ni kweli kuna mambo tulikuwa tunaongea, lakini nitajua wakati ukifika.
Kwanza licha ya yote kwanza. Yaani mimi sijui nina mkosi gani mama. Nimeenda sehemu ya kwanza, nimekosa mkopo. Nimeenda sehemu ya pili, nimekosa mkopo. Nimeenda sehemu ya tatu ambayo nilikuwa ninaitegemea labda ndio itakuwa ya mwisho, nimekosa. Yaani sijui nina mikosi gani, sijui.
Pole mwanangu, tatizo liko humu humu ndani, ndio tulichokuwa tunaongea pale na mjomba wangu.
Humu ndani
Humu humu ndani tatizo ndio hili. Hayo yote unayopitia shida iko humu humu.
shida nini sasa mama?
Wakati ukifika utajua.
nyuma ya pazia kuna mambo mengi.
Shida iko humu ndani.
Wewe nani? Nonje?
Be.
Wewe kwanza mwana.
Mimi nilikuwa nataka nikuulizeje baba kwenye kikao, yaani kila mtu alikuwa ananitupia lawama mimi. Mpaka nashindwa hata kuelewa.
au kipi kilichokuwa juu yangu. Na inavyoonekana kabisa kila mtu kwenye hii familia anaonekana kama vile mimi ndio chanzo cha matatizo yote ya hii familia. Kwani kwa nataka nijue kipi kilicho juu yangu baba.
Kwani haujaongea na shangazi yako?
Mimi shangazi hajaniambia chochote.
Vitu vingine sio mpaka uvijue. Wewe nenda, nimeshamwambia shangazi yako, utakaa mtaongea naye.
Lakini baba, ingekuwa vizuri zaidi ungeniambia wewe mwenyewe ili nijue.
Nimesema nenda, atakwambia shangazi yako.
Haya basi sawa, mimi niko ndani.
Lakini jambo hili mbona kwangu zito? Lakini ipo siku nitasema. Ngoja, nitajua mwafaka wake.
Danonje, mbona umepoza ndugu yangu? Ni swala hilo hilo la mtoto au
Ukiachana na mambo yangu ya mtoto, lakini pia kuna mambo mengine yananichanganya sana. Yaani mpaka naona kwenye upande wangu kuna pazia kubwa sana limenifunika.
panzia gani tena hiyo?
Wewe mwenyewe si unakumbuka jana kwenye kikao, kila mtu anaonekana kama vile mimi ndio mwenye matatizo makubwa. Nashindwa hata kuelewa kabisa kuna nini. Baba naye ameniita, namuuliza kipi kinachoendelea, ananiambia nimuulize shangazi. Sasa hata sijui namuingia vipi huyo shangazi kumuuliza.
Hapo hapo. Jana nimeingia huko jikoni nimemkuta mama amepooza. Nikamuuliza, mama uko sawa? Akanijibu yuko sawa. Lakini nilivyomuuliza mara pili akanambia tatizo lipo humu ndani. Nikamuuliza tatizo gani? Kanambia nitalijua. Sasa sijui wewe kwa upande wako labda kuna kitu nakijua.
Ndugu yangu, mimi hapa nilipo sijui lolote. Mimi mwenyewe nataka kujua kama wewe unavyotaka kujua. Ila ngoja, sijui hata namuingia vipi huyo shangazi kumuuliza hili swali.
Hawa wazee kuna kitu wanatuficha. Sasa inatubidi tuwaulize vizuri.
Kweli kabisa kutakuwa kuna kitu hapa, sio bure.
Basi usipooze tena ndugu yangu.
Ndugu yangu, bora hata wewe mwenzangu hapa ushaulamba zako mwenyewe unaenda zako kuzuru.
Naenda kwenye mikopo shoga yangu, nina sehemu ya kwenda. Naenda kuvikusanya hivyo vimadeni, maana ndo vinajazana kila siku.
Utaletea hata soda.
Mikopo yenyewe kila nikienda nakosa, nikienda nakosa. Naenda kuyakusanya mengine. Haya baadaye.
Yaani lazima nijue kuna nini nyuma ya hili pazia. Haiwezekani kila mtu anaonekana kabisa hayuko pamoja na mimi, hasa baba na shangazi. Shangazi, kumbe uko hapa. Sasa nimekuona. Shangazi,
Be.
mi kuna kitu nataka nikuulize.
Uliza.
Kutokana na kile kikao tulichokaa hapa jana, yaani jinsi nilivyoona vile baba na wewe, yaani nilikuwa naona kama vile kila mtu ananitupia mimi mzigo. Sasa nimekaa na baba muda huu, nimemuuliza baba alichoniambia kwamba nije nikuulize wewe kwamba vingi unavijua, unaweza ukaniambia. Kwa mimi nilikuwa naomba shangazi yangu uniambie kama kuna chochote kile unachokijua shangazi.
Mimi sina cha kukwambia. Anatakiwa kukwambia ni baba yako.
Babako katoka huko kaja hapa sama na hilo alilojia. Kwa hiyo wewe ongea vizuri na baba yako, atakwambia.
Shangazi, si ungeniambia tu, maana baba ameniambia nikwambie wewe ndio niambie.
Mimi sina cha kukwambia, wa kukwambia baba yako. Kaa naye vizuri, atakwambia.
Shangazi, shangazi,
Pazia, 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 pazia. Nyuma ya pazia kuna mambo mengi, vimefichwa vingi. Nyuma ya pazia amemtoa mwanae eti kisa ana dhiki, kafara naye ameshiriki, mali za urithi wanachinjana, familia yale wanarogana. Nyuma ya pazia kuna mambo mengi. Pazia, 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 pazia. Nyuma ya pazia kuna mambo. Pazia, ah, ah. Nyuma ya pazia kuna mambo.
Mimi sina cha kukwambia, anatakiwa kukwambia ni baba yako. Babako katoka huko kaja hapa sama na hilo alilojia. Kwa hiyo wewe ongea vizuri na baba yako, atakwambia.
shangazi, si ungeniambia tu, maana baba ameniambia nikwambie wewe ndio niambie.
Mimi sina cha kukwambia, wa kukwambia baba yako. Kaa naye vizuri, atakwambia.
Shangazi, shangazi,
Pazia, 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 pazia. Nyuma ya pazia kuna mambo mengi.
Odi. Odi. Wezai.
Oh, tanduyo.
Hebu njoo bwana.
Wana makelele. Vipi ndugu?
Niache.
Ah, vipi?
Unakaa chini tena safari inaishia.
Shoga nimpigia simu Manita. Amesema kopeshi.
Toba.
Mimi hapa nimechoka balaa.
Kosa inakuwaje?
Iweje? Na ndo kashasema akopeshi, na hiyo ndo sehemu ya mwisho lokopo naitegemea.
Nimeshachoka jamani. Sijui vinuksi hivi jamani.
Kwanza nikupigie simu nikwambie, maana ilijua kutoka hapa mpaka kule bondeni sio masia.
Yote tisa, sogea kwanza hapa nikupe ubuyu. Kwanza ndugu yangu, licha ya yote pale kwetu pale. Juzi namuuliza mama, mbona umenyongea, una shida gani shoga yangu? Oh, utayajua. Nitayajua nini? Oh, kokote kukosa wewe mikopo, shida yote iko humu ndani. Nikamuuliza, shida hiyo iliyokuwa humu ndani shida gani ambayo wewe hutaki kuniambia? Oh, subiri ikifika wakati nitakwambia.
Kwa hiyo sisi tunakosa mikopo siku zote, yeye shida anajua na amekaa kimya.
Hapo hata asemi, yani hicho ndo anachonishangaza. Ila naweza nikaongea naye. Sasa sijui ninamuingiaje.
Ngoja nikwambie, wewe yule bi mkubwa wako, nenda kaongee naye vizuri,
Sasa sijui nimuingie na staili gani. Sijui nimpe kaumbea kamtaani kokote.
vyovyote vile, lakini hakikisha leo halichwi, akupe hiyo sababu.
Ngoja basi mimi nikajaribu kuongea naye bwana. Haya, utawasalimiaga bwana baadaye, mambo yenyewe yashakuwa migumu.
Kwa hata kukaa ukai.
Awe niache mimi.
Makubwa. Haya, baadaye.
Pazia, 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 pazia. Nyuma ya pazia kuna mambo mengi, vimefichwa vingi. Nyuma ya pazia.
Hivi shangazi yake hajamwambia kweli? Hivi usiku mmoja tu tatizo. Mwambie atapata mwanga. Haiwezekani.
Sasa hizi tena baba.
Salamu.
Baba, samahani. Mimi nimekuja kukwambiaje? Nimeongea na shangazi kutokana na ile swala tuliongea pale muda ule, lakini shangazi amekataa, amesema yeye hajui chochote, ila wewe ndio unajua kila kitu. Na akaniambia hata umetoka huko kijijini kuja hapa kwa sababu ya swala hilo hilo ambalo mimi nimenificha silijui. Yaani mimi nilijua labda pengine umetoka kijijini kuja huku mjini kwa ajili ya kuja kunifariji mwanao kutokana na matatizo yangu, lakini kumbe tofauti ninavyofikiria. Sasa mimi nashindwa kuelewa. Shangazi ananiambia nikuulize wewe, wewe unaniambia nimuulize shangazi, unaniweka kwenye mabano.
Shida sio kwamba mimi kutoka kijijini kwamba ndio nalifahamu hilo. Haiwezekani. Hili swala lipo kimila. Sio kwamba nalijua mimi peke yangu, tunalijua wote. Nashindaje kukwambia shangazi yako? Wewe tatizo lako unamfuata kwa ukali, fuata taratibu atakwambia. Kuna vitu vingine ambavyo havitakiwi ukali, si pressure, wala usiwe na wasiwasi, mfuate taratibu atakueleza.
Mimi nimemuuliza shangazi, shangazi yeye kanikatalia, kaniambia wewe unajua kila kitu, kwa hiyo lazima nikuulize wewe ili uniambie. Sasa jambo gani la kimila ambalo mtu linakuwa linafichwa fichwa?
Shikamoo mjomba.
Maana jambo hili limepitia upande wa wanawake, kwa hiyo inatakiwa yeye ndo akwambie wewe, sio mimi nikwambie. Usiwe na papara, fuata taratibu atakwambia. Taratibu atakwambia.
Yaani mimi nimemfuata kiutaratibu kabisa shangazi, hata sijamfuata kiukali, lakini hajaniambia chochote. Kwani baba wewe si uniambie tu?
Hili ni jambo la mila, limepitia kwa upande wa wanawake, inatakiwa yeye mwanamke ndo akwambie wewe. Kwa hiyo kakaa naye taratibu, atakuelewa.
Haya basi sawa. Sawa, haina shida. Mimi nilikuja kukuuliza hilo tu.
Haina tatizo. Siku moja tu yani shangazi yake ameshindwa kumwambia siku moja. Siku moja tu inakuwa tatizo. Lakini sio mbaya. Mwambie ipo siku utapata mwanga. Haiwezekani tuteketee familia nzima kwa sababu ya jambo hili la siku moja tu.
Ai, vipi ndugu yangu huko tokako?
Hamna lolote nililolipata. Yaani nimefanya kazi ya kuzuura tu kitaa kizima, sijambulia hata cha maana hata kimoja. Yaani hapa nilipo nimechoka mpaka nimechoka tena, nimeamua tu bora nijikailie zangu.
Hatari. Pole lakini.
Asante. Alafu nimekuta umekaa na mjomba hapo, kuna chochote kile amefanikiwa kukuambia?
Yaani baba hata ameniambia chochote. Hamna chochote alichoniambia. Maana kabla ya kwenda kuongea na baba, nilianza kuongea na shangazi kwanza. Shangazi alichoniambia hakuna chochote zaidi, ananiambia tu nikamuulize baba wangu ndo anajua. Baba naye nimeenda kumuuliza, ananiambia muulize wewe shangazi yako ndo anajua. Yaani nashindwa kuelewa kabisa. Yaani naona bonge la pazia limenitanda kwenye ukungu wa macho yangu.
Nashindwa hata kuelewa kuna kitu anachonificha. Lakini hivi unaonaje wewe ukanisaidia kitu kimoja? Uende ukamuulize shangazi, maana wewe ni mama yako, huenda atakwambia kipi kilichokuwa sahihi au kipi kinachonisibu mimi.
Usijali, nitajaribu kuongea naye nione kama ataweza kuniambia. Yaani ataniambia wewe, hiyo kazi niachie mimi, mimi namaliza kila kitu.
Basi sawa, mimi nakuaminia, fanya hivyo ndugu yangu.
Haya, poa pole.
Shapoa. Haya basi sawa, mimi niko ndani mwenzangu, maana nimechoka, ngoja nikajipumzishe kwanza.
Kunywa na maji, pumzi ishuke.
Kwa kweli.
Kwa hiyo kuna kitu anakificha hasa mama naye hataki kuniambia, ila nitaongea naye tu, sijui nimwanze na umbea kwanza nipate kumchekesha chekesha, afu ndo ataniambia, ila hamna shida, namjua yule mama yangu. Ah, au nikusuke au
Ah, usinisuke wewe, nichane nibane vizuri kwangu tu huo mba uko kichwani.
wewe nawe na mimba yako nianze tu.
Mwenzangu, vipi uko mwingi?
Ndio
Na unaniwasha usiku silali.
wewe nao umezidi, uendage saluni ukatengeneze hizo nywele
Acha. Na hela tena ndugu yangu, si unajua maisha yangu yenyewe tia maji tia maji. Afadhali hata wewe mwenzangu.
ukakope.
Karibu. Shikamoo.
Tatu yuko wapi?
Shikamoo.
Sina shida shikamoo ya mtu. Tatu yuko wapi?
Ah, Tatu hayupo.
Mimi nina shikamoo nikitoka hapa mpaka Viwege zimepangana hivi. Nini shikamoo yako wewe? Nataka pesa zangu. Wewe ndio ulikuwa mdhamini. Mwambie Tatu nataka pesa zangu. Umesikia wewe?
Tatu ametoka mama mara moja.
Kila nikija Tatu hayupo, kila nikija Tatu hayupo. Alivyokuwa na shida mliongozana ukamleta mpaka kwangu, akachukua na pesa zangu, mpaka leo kulipa hataki. Na wewe unajua mnalipa lini pesa zangu? Wewe ndio ulikuwa mdhamini.
Mimi mama sikujua kama Tatu hajakulipa hela yako. Mimi nilijua kashakupa hela yako.
Mlivyokuja mnalialia hivi na hivi, nina shida mimi, matatizo ni nikakupeni pesa. Huko mwezi ngapi? Pesa 100,000 na wadai sasa. Nataka pesa yangu. Mmezoea nyie, kila anayekuja huyu mnachukua, mnachukua, mnachukua madeni hivi. Matokeo yake mnashindwa kulipa. Tafuteni kazi mfanye. Sio mnaishi mjini kwa ajili ya pesa za watu. Nyie mnajua mnafanya kazi gani? Muulize Tatu, kazi gani iliyoifanya mimi nikapata hizo pesa? Alafu kunirudishia pesa zangu hataki, anageuza kwa za kwake. Alinisaidia? Mbona ndio anakopa na anarudisha kwa vizuri? Yeye ni nani mpaka ananisumbua na pesa yangu mwenyewe?
Sawa, akifika nitamwambia, nitamfikishia ujumbe.
Ndio maisha ambayo mnaishi mjini hapa eh? Leo mnachukua kwa huyu, kesho kwa mua, kesho kutwa huku, ndivyo eh? Wezi wakubwa, mnatapeli mpaka watu wazima. Hamna haya nyie. Tafuteni kazi mupate na pesa zenu na nyie muone maumivu ya pesa. Sasa mwambie hivi, siku huu mguu wangu huu ukikanyaga hapa, utaingia moja kwa moja kwenye ule mlango ule pale, nitakachokikuta huko ndani ni halali yangu. Sawa, nitajua kuhesabu tu 10,000, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, laki hiyo. Umesikia? Kama TV nitaibeba, vijora vyake nikikuta vyote nitaviswaga, Kile nitakachokikuta huko ndani ni halali ya kwangu mimi.
Haya sawa, nitamwambia. Kaondoka shoga yangu.
Shoga yangu.
Tatatu umezidi. Hela ya watu hujapeleka tu mpaka leo, miezi yote tu yule.
Awe kama sina hela.
Yaani hela ya mama watu mpaka leo hujailipa tu. Siku zote hizo tangu mimi kipindi kile niko kwa mume wangu sijaachika mpaka leo. Ai shoga yangu wewe kiboko, mlipe mama watu hela yake.
Ngoja sasa nikwambie kitu kimoja. Ndio maana nilikuwa ninahangaika nipate mkopo nimlipe hela yake afu hao wengine waendelee kunidai. Ndio maana unahangaika kiguu na njia afu hela yenyewe sipati.
Yaani mimi ningejua mwenzangu hata nisingekudhamini kama mambo yenyewe ndo haya. Yaani hapa nilipo nina majanga yangu kibao, lakini bado tena nataka kuniongezea na majanga mengine na wewe.
Basi ameisha tena ndugu yangu.
Wewe bwana wewe unamzidi, punguza madeni.
Hebu letege bwana wewe nikutengeneze kitu
Sitaki mwenzangu ishaga hili.
Basi tena.
Shangaa na kuja mwingine sasa hivi kudaiwa.
Dada we.
Haya twende gari zetu ndani. Sije ukakutwa na mwingine ukavunja miguu sasa hivi. Chelewi wewe. Yaani baba, ina maana mila zako ndio unataka kunifanyia kitendo hiki? Siwezi kukubali baba. Yaani hii haikubaliki kabisa. Kuliko kufanya iko kitu, ni heri niondoe uhai wako. Yaani leo lazima damu yako imwagike baba. Leo lazima nimwage damu yako.
Kaka vipi?
Mjomba kuna shida?
Baba vipi?
Pazia, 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 pazia. Nyuma ya pazia kuna mambo mengi, vimefichwa vingi. Nyuma ya pazia amemtoa mwanae eti kisa ana dhiki, kafara naye ameshiriki, mali za urithi wanachinjana, familia yani wanarogana. Nyuma ya pazia kuna mambo mengi. Pazia, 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 pazia. Nyuma ya pazia kuna mambo. Pazia, ah, ah. Nyuma ya pazia kuna mambo.
Yaani baba, ina maana mila zako ndio unataka kunifanyia kitendo hiki? Siwezi kukubali baba. Yaani hii haikubaliki kabisa. Kuliko kufanya iko kitu, ni heri niondoe uhai wako. Yaani leo lazima damu yako imwagike baba. Leo lazima nimwage damu yako.
Kaka vipi?
Mjomba kuna shida?
Baba vipi?
Pazia, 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 pazia. Nyuma ya pazia kuna mambo mengi.
Mjomba kuna shida?
Ah, mambo yashakuwa makubwa haya. Hem, nendeni ndani tuongee. Hem, tuongee, hem, nendeni ndani.
Umenishtua.
Haya mambo yashakuwa mazito. Shaanza kuotana nichoma kisu.
Wewe ndio mzembe.
Mimi te.
Kwani usimwambie mwanao mkamaliza?
Nimeshakwambia wewe ndio unatakiwa umwambie. Hebu angalia sasa.
Kaka, huyu mwanao ongea naye, malize hili swala.
Zito.
Ongea na mwanao tena leo hii.
Sasa wewe bado umalize kabisa, umenipa kazi. Sasa masuala ya kulala tena naanza kuota nifikirie tena. Kuna usingizi tena. Dada, hili jambo limekuwa. Yaani siku zote hizi bado namzungusha huyu binti, nashindwa kumwambia no. Kwa siku moja tu. Sasa angalia haya mambo yanapozidi kuzuka.
Kaka, nashindwa kukuelewa kwa sababu ili swala lilivyokuwa kwa upande wangu mimi, nimefanya mimi kama mimi, sijakushirikisha. Unanielewa? Hili swala ni wewe na mwanao ndio mnatakiwa kumaliza hili swala. Mila ndio mwambie mwanao hii ni mila.
Mila na desturi sitaki kuanza mimi, natakiwa wewe hapa.
Utajua jinsi gani ya kuongea na mwanao. Ilipokuwepo zamu yangu mimi sikumshirikisha mtu na mambo yalienda vizuri. Sawa? Sasa kazi kwako wewe na mwanao. Sitaki balaa lije linikute mimi na familia yangu.
Sasa kama unanisusia jambo hili, mimi nitaondoka.
Kaka, hapa huondoki kwa sababu hayo maswala mimi nilifanya mimi kama mimi, sijamshirikisha mtu aina yoyote na nikamaliza, amani ikatawala. Sasa hivi zamu yako, unasema unaondoka, unakwenda wapi? Hutoi mguu mmoja hapa.
Nitaondoka na mambo sasa yaharibike. Kwa sababu sasa uelewe, wewe ni mwanamke. Nitakapolizungumza mimi nitakuwa tayari mila na desturi zimekosekana. Yataanza kuzua mambo. Utaweza kuyapoza?
Kaka, hilo swala ni la kwako wewe na mwanao. Unanielewa? Sijui, usitake kunipanda kichwani. Ilipokuwa zamu yangu mimi nilikuuliza, niliongea na wewe kitu chochote? Si nilimaliza mimi? Hili la kwako wewe na mwanao, na mlimalize hili swala. Sitaki matatizo, sitaki balaa kwenye familia yangu.
Midhali familia yangu sijaanza kupoteza, umeanza wewe. Itakuwa zuri.
Nakwambia hili swala ulimalize wewe na mwanao.
Kitakachowatukuta mtajua wenyewe, mimi naondoka zangu.
Wewe ukiwa wapi?
Mtajua wenyewe. Swala dogo tu la siku moja tu. Hutaki siku moja.
Wewe unajua siku moja, kwa nini sasa usiongee na mwanao?
Yaani bora mama hata nilivyokukuta shoga yangu. Mimi kuna jambo nataka uniambie. Lakini si utaniambia.
Ikiwa la kuambia nitakwambia, ikiwa la kusikiliza nitasikiliza.
Unakumbuka ile siku nimekukuta jikoni? Ukaniambia shida ipo humu ndani, nataka mimi natamani kujua hiyo shida shida gani? Kwa sababu hata jana nimekaa na Danoji. Nikamuuliza kama kuna kitu chochote kile amefanikiwa kukijua. Akanambia akiongea na baba yake anasema aje kwako. Na wewe tena unamwambia aende kwa baba yake. Kwani kuna kitu gani hapa katikati mama?
Wewe unataka kujua?
Kumbuka kabisa ni wewe ndio uliniambia kwamba shida ipo humu ndani na mimi ndo nataka tujue ili mradi tujue tunatatua vipi wote.
Ikifikia wakati utajua. Nilikwambia kwamba nitakwambia. Kwa maana hiyo ule wakati bado haujafika. Hilo swala ni la Nonje na baba yake, ndio watakaomaliza hilo tatizo. Kingine, wewe na Nonje sitaki nikuone mna ukaribu. Habari nzuri pita. Sitaki nikuone una ukaribu naye. Unanielewa? Unanielewa? Sasa nikuone una ukaribu naye, nitakuonyesha rangi yangu halisi.
Asa mama, wewe unajua kabisa mimi hapa ninavyopata tabu kupata hiyo mikopo.
Itafikia wakati yatakwisha yote.
Juzi unajua juzi amekuja yule mama yule nilomkopa 50,000 yule mama Soleto. Amekuja amewaka, unajua amewaka. Bahati nzuri nilikimbilia ndani. Akaishia kuongea na Danonji.
Ila amewaka kweli kweli na akasema kabisa yani humu ndani atakuja achukue kitu chochote chenye thamani na hela yake. Maana mpaka sasa hivi riba ishafika 100,000. Haya. Mimi hiyo hela natoa wapi? Na mikopo yenyewe kila siku nakosa. Mimi ndio maana nimekwambia mama, niambie mimi shida nini tujue tunatatuaje jamani.
Nimekwambia ikifikia wakati utajua. Na ninachokusisitizia wewe na Nonje, mwache Nonje kama alivyo. Hilo swala lina Nonje na baba yake. Sawa?
Pazia, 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 pazia. Nyuma ya pazia kuna mambo mengi, vimefichwa vingi. Nyuma ya pazia.
Odi. Tatu. Tatu.
Karibu.
Asante.
Za saizi.
Salama kweli.
Kwema, karibu.
Asante. Sijui Tatu nimemkuta.
Tatu. Wewe si ndio Zayo? Bi Tatu aliondoka pale aliniaga anakuja kwenu. Sasa nahisi mtakuwa mmepishana njiani.
Ah. Basi ngoja labda nitakutana naye nje.
Haya, poa, karibu.
Haya, asante.
Haya.
Haya.
Yaani ndugu yangu. Kwanza hapa nimechoka. Alafu unajua ile issue ulioniambia nini nikamuulize mama.
Ah, sawa.
Wewe naye kama mzee. Sasa kilichokufanya usahau mara hii kitu gani?
Mikopo kila siku sipati, nitakumbuka habari zako, wewe niambie.
Unajiendekeza bwana. Mbona mimi mwenyewe sipati na maisha yanaendelea.
Haya, anasemaje mama?
Ananifumbia mafumbo tu. Maana ananiambia utayajua. Mara tena utulie. Kaniletea na habari yao. Kaa mbali na Nonje kwa sababu huyo Nonje unataka tu ukae naye mbali. Unajua simuelewi. Yaani ananiwekea mapanzia kila siku.
Wewe alivyokuambia hivyo umefikiria nini?
Nimefikiria nini? Yule mimi dada yangu, wewe unataka nifikirie nini?
Mtu mzima wewe. Mpaka anakupa hiyo habari, basi kuna jambo. Bado kubishana. Wewe kwa unamuonaje ndugu yako? Maana mimi tu juzi ile nilivyoenda nimemkuta pale siku tuliopishana. Inawezekana ikawa kweli.
Umemkuta anafanya nini?
Wewe mwana anavyojifunika funika, hata kama ndio huo msiba ndio kitu gani kujifunika funika kama vile.
Iye, sasa pale si nyumbani. Babake si yupo.
Wewe bwana, mimi kwanza nimemwotea vibaya, inawezekana ikawa kweli. Shauri yako. Endelea kubishana.
Kweli nini sasa?
Mtu mzima dawa mpaka anakufikishia ujumbe na wewe chunguza.
Mimi mwenzangu kwenye swala hilo hapo kidogo mnaweza mkanitoa kidogo. Yeye mama niambie nini kinachoendelea?
Yaani Tatu, wewe ni mbishi. Yaani hilo ndo tatizo la kwanza. Wewe ni mbishi. Kwani hutaki kukubaliana na ukweli?
Ndugu yangu we. Mimi mpaka yani mama niambie tu 1 2 3 4 5.
Kwa nini tunakosa mikopo kila siku?
Bwana we usikute tuna madeni mengi.
Hakuna cha madeni. Huyo huyo. Huyo huyo ndugu yako. Huyo huyo. Navyokwambia nimemuota sio masiara. Sasa wewe endelea kubishana hivi. Utakuja kukuta zito ndio utakuja kunikumbuka.
We nawe. Ila walimwengu, kwani mna shida gani jamani? Mbona mdada wa watu mwenzenu anapitia matatizo, nyinyi mngejua nyinyi. Anakutana na changamoto kila siku, kila siku anapitia changamoto.
Kila mtu anapitia matatizo.
Hivyo mtu kama ndo anakuwa na mambo kama hayo ya ajabu ajabu angeshindwa kujinanili.
Kila mtu anapitia matatizo, lakini muangalie vizuri.
Bwana naona usinichoshe hapa yenyewe kwanza nimeshakoza hizo sasampa, nachoka zangu.
Kwa
Bwana kwanza nisindikize niondoke zangu.
mbona mapema bado hujanipa habari za huko za mkopo?
Si nimekwambia nimekosa jamani.
Basi nipeleke mimi, labda nitapata.
Akupeleke nani? Hebu nisindikize sijui.
Mapema.
Awe naondoka.
Ngoja basi nikutoe mpaka hapo.
Huku tunavyotembea tena sitaki mada zako.
Mimi ndo nishamaliza.
Nyuma ya pazia kuna mambo. Pazia.
Mimi nataka kukuuliza. Siku ile ulipokuwa unapiga makelele pale nje, kilikukuta kitu gani?
Hey. Hey. Mtoto kashika kisu. Bora sana kufanya masuala ya mila hapa. Kisu baba, sasa sitaki mila zenu hizi na kuchoma ni hii kasema wewe usimtanie mtoto. Nataka kunitoa roho mimi saizi hapa umri huu. Kwanza si ile ndoto tu ya moja nimekwambia mambo nayoona usiku.
Lakini kwa nini unashindwa kuongea na mwanao mkamaliza hili tatizo?
We, mimi tena takuwa nimeshaharibu swala hili, natakiwa wewe umwambie. Utakapomwambia tutakuwa hapa kuna mila tutakuwa hatujaitengua. Hapo ndipo nilipokuambia nikakukumbusha tena, haya mambo tutakwenda kubaya, na wewe kama mwanamke natakiwa umwambie yeye, kwa sababu sasa ili tusivuruge mambo, wewe natakiwa umwambie, ili mwanamke kwa mwanamke. Ukishamwambia hatutoharibu tofauti na kukamilisha, tutateketea hapa, muda ushaisha.
Kaka, sio rahisi, nakwambia nitajaribu kuongea naye. Unanielewa sijui.
Haya
Ngoja nipatoke hapa.
haya, siku moja tu moja tunamaliza.
Shangazi. Safi, shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema. Vipi baba ipo ndani humo kweli?
Yupo na kutana na kusubiri, amesema leo anataka kukwambia ile jambo anataka kukwambia. Nenda kaongee naye atakwambia.
Aya, sawa. Baba. Shikamoo.
Hapo kwamba
Kwema sasa hizi.
salama.
Vipi baba? Ile juzi ulivyolala pale nje, ilikuwaje mpaka ukawa unapiga kelele namna ile?
Haya mambo yote ni kwa sababu ya haya matatizo ambayo yaliomo ndani, sio pale tu. Humu kuna mambo mengi kuhusiana na tatizo la mila, na ndio maana nikamwambia shangazi yako akueleze ili tuweze kukaa kwa amani katika hizi familia mbili.
Basi hapo hapo ulipoongea kuhusu shangazi. Unajua sasa hivi hapa ninavyoingia humu ndani nimekutana na shangazi hapo mlangoni. Alichoniambia hilo jambo kuhusiana na hiyo mambo ya kimilamila. Kaniambia nenda ndani pale babako anakusubiri atakuambia leo. Kwa hiyo baba, na mimi nimekuja hapa, nimekuja kusikiliza kabisa kwa umakini, naomba uniambie.
Hey, shangazi yako ndo kakwambia wewe uje mimi nikwambie?
Ndio ameniambia wewe ndio uniambie baba.
Yaani una uhakika na hilo unachokiongea? Shangazi yako ametoka hapa sasa hivi na tumekubaliana kwamba atakuita akwambie. Wewe mnageuza geuza maneno, unakuja kuniambia kwamba mimi shangazi kasema si mimi nikwambie. Atakapokuambia mimi mila na desturi tutakuwa tayari tuisha haribu. Kuja kuniambia shangazi amesema eti babako anakuita mkaongee, mimi saa ngapi? Na katoka hapa sasa hivi.
Baba, mimi shangazi ameniambia hivyo, ameniambia kwamba wewe ndio unatakiwa uniambie. Sasa nashangaa wewe tena unavyokuja kunibadilikia.
Iko hivi, narudia tena. Shangazi yako ndiye anayepaswa kukuambia jambo hili mila kimila, sio mimi tena. Yeye ndio anapaswa kukwambia. Kama mwanamke mwenzie anapaswa kukwambia. Kwani hajakuita? Au wewe umefaa kukutana naye tu hajakuita?
Mimi nimekutana naye tu hajaniita, hajaniambia chochote.
Basi atakapokuita ujue ndio siku ya kukwambia, na atakapokuambia tekeleze, tuweze kumaliza matatizo. Ni umu, ni kitu kidogo, kitu kidogo tu, ni siku moja tu, dakika 0 ya tumemaliza mila, maisha yanakwenda, na utazaa watoto wengine wakubwa, wale wengine watakuwa, hakuna kitakachokupata tena. Na tatu, atakopa pesa, atakuwa yani mambo yatakwenda vizuri tu, usipate tatizo.
Lakini baba, kama hiyo jambo lenyewe kama unavyosema hivyo la dakika 0 tu, eh?
Yaani ndani ya muda mchache. Kwa nini usiniambie tu? Ili na mimi nikakaa kwa amani. Najua kabisa kama ulivyosema familia itakuwa kwa amani na familia itakuwa kweli kwa amani na mwenyewe nitapata amani.
Mtoto, umefuata kabila ya mama yako au ya baba yako? Nimekuambia shangazi yako atakwambia. Wewe uelewi? Unakuwa mbishimishi kila kitu bwana. Utaambiwa na shangazi yako. Mara baba nikwambie hafu ni yavuruge kabisa mila zenyewe. Na utakapoambiwa haraka mara moja utekeleze. Na kwenda zangu kulala. Ala.
Familia yani wanarogana, nyuma ya pazia kuna mambo mengi. Pazia, pazia,
Hivi wazee hawa wana nini? Shangazi ameniambia nimwambie baba. Baba naye ananiambia shangazi ndio ataniambia. Kuna nini kinachoendelea kikubwa ni? Lakini ngoja nimsubiri Tatu akirudi. Najua Tatu kivyovyote lazima kama atakuwa kamuuliza shangazi atakuwa amemwambia. Majibu yote ya maswali yangu nitayapata kwa Tatu. Ngoja niende nikapike mie.
nyuma ya pazia kuna mambo mengi, vimefichwa vingi. Nyuma ya pazia,
Ninachokiona kweli, mtume wangu, mtume,
pazia, pazia, pazia. Nyuma ya pazia kuna mambo mengi, vimefichwa vingi. Nyuma ya pazia amemtoa mwanae eti kisa ana dhiki, kafara naye ameshiriki, mali za urithi wanachinjana, familia yani wanarogana. Nyuma ya pazia kuna mambo mengi. Pazia, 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 pazia. Nyuma ya pazia kuna mambo. Pazia, ah, ah. Nyuma ya pazia kuna mambo.
ninachokiona kweli, mtume wangu, mtume.
Pazia, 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 pazia. Nyuma ya pazia kuna mambo mengi, vimefichwa vingi.
Kaka za leo
Salama.
kwema hivi kaka, mimi ilivyokuwa zamu yangu nilifanya, na hili tatizo limeshakuwa sugu na muda ushatuacha. Kwa maana hiyo, wewe ongea na familia yako.
Swala la kumwambia usiku mmoja tu imeshindikana. Siku zote hizi wewe inatakiwa umwambie kwa sababu mwanamke mwenzie, mimi nitaharibu tena, nitazidi kuharibu mila. Kumbuka nilishakwambia toka juzi, bibi aliyamwambia mama, babu alimwambia baba. Mbona unasababisha mambo yazidi kuwa magumu.
Mwanao ananiuliza, mwanangu ananiuliza, nitamjibu nani? Fanya mpango, muda ushatuacha kaka.
Litawezekana vipi kabla hujamwambia wewe? Hali imeshakuwa ngumu.
Mjomba. Shikamoo.
Maana
Mbaya mwenzangu, nimechoka zangu.
nini tena?
Nimejichokea zangu. Alafu mjomba, ile juzi ulipokuwa unapiga makelele hapa nje ulituogopesha. Kuna tatizo?
Haya mambo yapo humu, ila muda ukifika utayajua.
Sasa kwa nini usituambie mjomba? Mama mwenyewe naye anatuzungusha.
Hili jambo ni zito kifamilia, sio la kuchukulia masiala masiala. Ni zito tena zito kweli, ila muda ukifika na wakati utajua. Haya, huko ulikotoka umepata mikopo yenyewe.
Si ndio sijapata, nakwambia nimechoka. Yaani mimi natembea kwa barabarani hata mluzi hakuna. Hata simu sasa hivi sipigiwi. Natembea tuna simu nimeishikilia mkononi muda wote simu, labda itaita kwa jambo la fulani, labda kazi, labda hivyo, lakini empty.
Haya mambo yatakwisha, yatakaa vizuri kabisa na hutoamini. Utaolewa, utapigiwa simu, mikopo utachukua na utakuwa na pesa. Wewe ndio utakuwa unakataa mikopo. Shida iko huko, ila atakapoisha safi, familia zote zitaishi kwa amani.
Sasa yaani natamani kwanza ya mambo yaishi jamani. Yaani nimechoka jamani, nimechoka.
Ongea mama yako,
Nitajaribu kuongea naye maana mama mwenyewe anatuzungusha.
muda ukifika utajua na atakuisha.
Haya, mimi ngoja nipumzike zangu. Danunchi. Ndugu yangu. Yaani kwanza nikae chini kwanza. Pia ni za moto moto. Vipi ndugu yangu? Umepooza kama kawaida yako.
Nimepooza na mengi hapa. Tangu asubuhi nampigia wewe shemeji yako, hata kupokea simu hapokei.
Kwani ilikuwaje kwanza mpaka akakuletea mitalaka nginja nginja? Mtu hujamaliza hata masikitiko.
Wewe acha tu ndugu yangu. Mambo mazito sana. Yaani ni stori ndefu sana. Sijui hata nianzie wapi kusimulia.
Niambie hata kwa mkato mwenzangu.
Unajua mwanzoni mimi na mume wangu tulikuwa tunapendana sana.
Nakumbuka.
Tena sana. Alafu maisha yetu kama unavyojua yalikuwa mazuri.
Ndio.
Kiasi kwamba yule mwanaume alikuwa anaweza kumudu kila kitu kinachoendelea. Kuanzia malazi, mavazi, hata chochote kile. Na kwenye familia yetu kama unajua alikuwa anakidhi vitu vyote. Ila shida ilianzia pale nilipoanza kushika mimba na zilipoanza kuharibika. Nilishika mimba karibia 7. Lakini Mungu naye akawa upande wetu. Nikaja kubeba mimba ndio huyo mtoto wangu. Mwanzoni nilipata matumaini sana tena makubwa mno. Baada ya kubeba mimba miezi 9 mpaka kujifungua kufanikiwa kupata mtoto. Ila kilichojiri mambo yakawa ndivyo sivyo. Tukarudi tena pale pale. Nikapoteza mtoto. Ila hapo yote hayo nyuma pia kulikuwa kuna kisanga kikubwa. Mume wangu alifukuzwa kazi. Nilikuwa nyumbani muda mwingine nikipika chakula kinageuka, yani unakitenga kabisa, unaona kabisa hiki chakula. Ila ukija kufunua unaona mauzauza, yani baada ya kuonekana chakula inaonekana mavidudu.
No.
Yani mambo hayaeleweki. Mume wangu akafukuzwa kazi, mambo yakawa magumu mazito.
Na nilivyokuja kukosa huyu mtoto ndo kabisa mwanaume kama vile kapata tiketi ya kuniachia. Hapa sasa hivi kila ninapompigia simu aona simu yangu anaiona lakini haipokei. Yaani leo inaniuma sana.
Yaani mwenzako ninajishangaa mimi na ngekewa zangu zote, tatu mwenye ngekewa zangu mjini. Yaani ingekuwa nikikopa huko naangusha kimzigo hapo kwa mtu. Kesho na kesho kuta narudisha mzigo wao, maisha yanaendelea. Lakini sasa hivi kimavi. Yaani sasa hivi yule ndo kwa nikitamba nikipita natikisa. Naona sasa hivi natikiswa mimi.
Lakini leo asubuhi wakati natoka kwenye mizunguko yangu, maana mimi nikasema leo ngoja niende nikatembee ili dunia nayo inione kama nipo. Si unajua hata nimekaa sana ndani muda mrefu. Nikakutana na shangazi yako mlangoni. Nilipokutana naye akaniambiaje, unajua leo baba yako anakusubiria, yuko hapo sebuleni, anataka akwambie kila kinachokusibu. Yaani tena anakusubiri kwa hamu sana aende akwambie. Nikatoka zangu huko nje mbio mbio mpaka ndani tena na shauku zangu zote. Ila cha kushangaza sasa, baada ya kufika hapo ndani, nilipomkuta baba kumuuliza na kumuelezea aliyoniambia shangazi mwenzangu, yule mzee si akawa mbogo, akanibadilikia kabisa. Yaani tena kafoka na kaongea kwa ukali. Mwisho wa siku kanyanyuka kaniacha. Nikabaki na mawazo tena. Ikabidi nije zangu tena huku jikoni nipike, andae chakula niweke huko kwenye kabati, mimi nije nikae hapa nimtafute mume wangu. Huenda tunaweza hata tukairudisha ndoa yetu tena upya, tukaendelea na maisha. Unavyofikiria nitakaa kwa shangazi hapa hadi lini mimi?
Mwenyewe navyorudi hapa nimemkuta mjomba hapo nje. Nikamuuliza, mjomba vipi? Nikamuuliza kwanza ile issue ya juzi. Nikamuuliza vipi, mbona ile juzi ulitupigia makelele, kuna shida gani? Ananiambia shida iko humu ndani, inatakiwa Nonje aambiwe na shangazi yake, sio mimi ndo niongee. Yaani nyinyi wote mnatakiwa muambiwe na shangazi yenu. Yaani Nonje aambiwe na shangazi yake na wewe uambiwe na mama yako kwamba nini kinatakiwa kifanyike. Mambo yote haya yatakaa sawa, lakini ni siku hiyo moja tu. Ni mpaka muda mwingine mwenzako unawaza au tukamuite mganga atufufunulie. Maana naona kama anatuzungusha wazee.
Kwani wewe ile nilivyokupa ile kazi ya kumuuliza shangazi ulimuuliza kweli?
Dada, nilitolewa mbavuni, nilifokewa, nikaambiwa bibi kama wewe utajua. Yaani na mimi naonekana kama vile ndo nina kielele. Sije nikatolewa kafara bure.
Wewe acha.
Mama, shikamoo.
Mama, shangazi za kushinda.
Pazia, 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 pazia. Nyuma ya pazia kuna mambo mengi, vimefichwa vingi. Nyuma ya pazia.
Hizi nguo hizi.
Tatu.
Be mama, nipo huko.
Ah, nisubiri nakuja huko huko.
Haya poa.
Tatu mwanangu.
Be
Hivi wewe nilikwambia nini? Tatu, kwa nini unapenda kuweka matatizo karibu yako? Nilikwambia nini na umefanya nini? Pale mlikuwa mnaongelea kitu gani?
mama. Lakini mama, wewe ungekuwa umeniambia kila kitu, mimi nisingekuwa ninakaa karibu naye. Walau ningekuwa najua nini kinaendelea. Huenda hata usingenikuta naye leo hii. Lakini unanificha sasa, mimi nifanyeje?
Unakoendea mwanangu utashindwa kununua hata kijora cha shilingi 6,000. Kwa hiyo nataka kujua.
Ndiyo nataka kujua.
Sasa leo nitakwambia. Tatizo liko hivi. Aha. Basi nitakwambia siku nyingine.
Huyo sijui naye nani alikuwa anachungulia ili mradi tu aliumaongezi.
Pazia, pazia, nyuma ya pazia kuna mambo mengi, vimefichwa vingi. Nyuma ya pazia amemtoa mwanae eti kisa ana dhiki, kafara naye ameshiriki, mali za urithi wanachinjana, familia yani wanarogana. Nyuma ya pazia kuna mambo mengi. Pazia, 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 pazia. Nyuma ya pazia kuna mambo. Pazia, ah, ah. Nyuma ya pazia kuna mambo.
Tatu mwanangu,
Be
hivi wewe nilikwambia nini? Tatu, kwa nini unapenda kuweka matatizo karibu yako? Nilikwambia nini na umefanya nini? Pale mlikuwa mnaongelea kitu gani?
mama, lakini mama, wewe ungekuwa umeniambia kila kitu, mimi nisingekuwa ninakaa karibu naye, walau ningekuwa najua nini kinaendelea. Huenda hata usingenikuta naye leo hii, lakini unanificha sasa, mimi nifanyeje?
Unakoendea mwanangu utashindwa kununua hata kijora cha shilingi 6,000. Kwa hiyo nataka kujua.
Ndiyo nataka kujua.
Sasa leo nitakwambia. Tatizo liko hivi. Aha. Basi nitakwambia siku nyingine.
Pazia, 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 pazia. Nyuma ya pazia kuna mambo mengi, vimefichwa vingi. Nyuma ya pazia amemtoa mwanae eti kisa.
Sasa huyu leo, ngoja nivuruge akili yake. Siku nikifanya ya kwangu mambo yangu safi.
Unachotaka kufanya unakiuka amri ya anapaswa kuambiwa akili yake sivyo unakutaka kufanya. Hakikisha unamwambia akiwa na akili yake. Acha mara moja, acha mara moja.
Hata huyu moja, kazi itakuwa ya kazi ya maana. Nonje onje,
Baba.
mimi natoka, tuonana baadaye kidogo.
Baba, samahani. Kuna kitu nilikuwa nataka nizungumze na wewe. Ila samahani baba. Baba, nilivyokuwa natoka ndani nilimsikia shangazi na Tatu wakiongea huko nyuma. Ikabidi niende pale dirishani nikawasikilize. Alafu nilivyokuwa naonekana kama vile shangazi anataka kuongea kitu kunihusu mimi. Ila kwa bahati mbaya akaniona. Alivyoniona tu akagairisha kumwambia Tatu. Sasa mimi nashindwa kuelewa, mbona mnanikwepesha kwepesha kwa sababu gani? Eh? Kama jambo ni kunihusu mimi mwenyewe, si mniambie tu. Kama mlivyosema ni masuala ya mimi.
Sawa, mimi sijakataa. Niambieni ya masuala ya mila kama kuyafanya mimi niyafanye. Eh? Maana kama mnavyojua wenyewe baba, mambo yangu mimi kibao yamelala. Msiba nishamaliza. Inabidi saa hizi na mimi nifanye mambo yangu mengine na mahitaji yangu mimi niendelee na mishe zangu nyingine kuliko kukaa kumtegemea shangazi kila siku. Na mimi nachoka. Sasa mwisho wa siku shangazi ana uwezo wa kumwambia mwanae, lakini kuliko kuniambia mimi mwenyewe kinachokisibu ni nini. Baba, mimi naomba mniambie tu kama hiyo mila mimi niifanye jamani, na mimi nimechoka.
Kwanza swala la kukaa ukawa na hofu na shangazi yako, hilo jambo achana nalo. Swala la kukaa dirishani kumsikiza shangazi yako anasemaje, kwamba shangazi yako una hofu na shangazi yako kwamba anaweza kukuteta,
Sasa jamani, baba, siwezi kuwa na wasiwasi, lakini lazima niwe na wasiwasi kwenye hili. Mimi niambieni tu jamani, kinachoendelea hiyo mila, kama si mshasema mila, niambieni mimi niifanye, mambo mengine yaendelee. Mimi niendelee na mishe zangu na kila mtu aendelee na mishe zake, kwa sababu maisha yanazidi kuwa magumu, kwa sababu ya kila mtu anasema kwamba masuala ya mila yanatakiwa yafanyike. Basi niambieni mimi nifanye hiyo mila, kuliko mtu anakaa yuko nje na mwanae kuniona tu mimi anashtuka, anaacha kuongea.
huwezi jua, huenda naye alikuwa anaambiwa na kwake, kwa sababu kila mtu hapa ana matatizo yake. Wewe una matatizo yako, Tatu ana matatizo yake. Huenda alikuwa anamwambia labda siri yake. Wewe usihofu, kaa naye vizuri, atakueleza hilo jambo. Na itafikia muda, kaa mbembeleze, ongea naye vizuri, jambo litakwisha. Kuna mambo tu hapa katikati hapa kwa tunamaliza kuhusu swala hilo. Na nikienda kwa huyu mzee nikirudi na maongezi naye kuweza kukueleza tuweze kumaliza hili. Nadhani umenielewa.
Sawa, nimekuelewa.
Baadaye nikirudi tutaongea, sawa?
Haya, sawa.
Mjomba. Poa, shikamoo.
Wapi?
Ah, si nimetoka kumsindikiza mama ndo narudi.
Kaisha ondoka.
Eh, kaondoka. Ila amesema akai sana, siku mbili hizi anarudi.
Ah, mimi kuna mzee namuona hapa mara moja nitarudi.
Haya, mimi nimechoka zangu naenda kupumzika nyumbani.
Haya.
Haki ya Mungu. Wewe. Hi. Hebu amka kwanza. Amka.
Hey, Mungu wangu we jamani. Ah, kuliko ni mwenzako.
Nimechoka hapa. Nishatoka kumsindikiza ushangazi yako.
Huyo shangazi ushampakiza gari au umemtelekeza tu maana we tena.
Nimempandisha gari, atajua mwenye gari limeondoka lijaondoka, shauri yake. Nimechoka mwenzako wewe.
Hey.
Ila nimekutana na babako naye hapo katikati. Nimepishana naye.
Na umndani mwenzangu tumbaki wawili kama tulivyo. Jumba hili limepoa hatari leo. Yaani jumba limepoa.
Hapo hapo kwenye nyumba kubakia wawili. Jana mama alikuwa anataka kunipa umbea. Sijui nani alochungulia dirishani. Yaani katuharibia.
Oh, usiniambie. Kwa hiyo hajakwambia hata kidogo.
Haja ananiambia mama alitaka kunifunulia hilo panzia sasa.
Hajakutokezea hata kidogo.
Hajaniambia, anaanza kuniambia tu mtu anachungulia dirishani. Nikambembeleza mama kwanza ile muda ule jioni pale nimembeleza. Leo ninavyomsindikiza namwambia basi mama niambie, ananiambia tulia. Si unamjua tena shangazi yako. Tulia, subiri mpaka nikirudi nitakwambia, mambo sio kuongelea barabarani.
Mimi Naye tena amekuja kuchungulia mpaka tumekosa kukua tena huo ubuyu jamani.
Ah,
Tungejua kinachoendelea ni kipi tena.
alochungulia dirishani. Kwani nani alochungulia dirishani?
Na kukosesha uondo mwenzangu, labda ungeambiwa, ungeniambia.
Yaani ndo angekuwa ameniambia chapu kwa haraka ningeshakwambia, yaani tusingekuwa sasa hivi tena tunaumiza kichwa. Haya, kama hivyo kaondoka, sija narudi lini.
Hatari. Haya tena, utafanyaje sasa? Ngoja tumsubiri arudi, tujue kama atakwambia uniambie au vipi.
Bwana, ngoja mimi niende zangu ndani maana nimechoka mwenzako.
Haya poa, mimi ngoja nijipumzishe zangu hapa tena.
Wewe na kulala damu damu.
Tafanyaje? Sina pa kwenda.
Pazia, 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 pazia. Nyuma ya pazia kuna mambo mengi vimefichwa.
Hivi ndo mizimu imekataa kabisa kumwambia nisifanye jambo hilo. Ni kwamba inatakiwa nimwambie tukiwa live, awe na akili, afanye jambo hili kwa akili timamu. Mimi nataka kumchanganya yake ili baadaye sasa nitakapofanya iwe rahisi, lakini leo au kesho inabidi nimwambie. Nisipolitekeleza mimi ndo nitaondoka. Haiwezekani. Shindikana. Tango.
Baba, chakula tayari.
Oh, haya, asante. Maivu kwa wawili tu nilikamilishe iwe siwe.
Hivi mjomba, haya mambo yataisha lini? Hivi wewe unajua yani kiasi ya kwamba nakosa hata shilingi 100, simu yangu ina madeni. Yaani nina nuksi mkosi, sipati hata shilingi 100 jamani. Ah.
Wewe hujui kwamba mwenye tatizo hilo ni nani? Mimi nimeshaongea naye, mamako kashaongea naye. Ni yeye tu ndio kikwazo. Akikubali tu jambo la kimila, siku moja tu mambo yamefunguka. Wewe hutokuwa na madeni hata siku hii.
Sasa na yeye kwa nini anakupa mgumu jamani?
Ndio ongea naye.
Mjomba hujui. Natamani yani hata nihame hii nyumba maana hizo odi zimezidi. Madeni madeni, yani nimechoka. Natamani niende nikapange hata chumba cha shilingi 25,000 tu, niondoke zangu mimi, niondoke zangu humu ndani. Lakini sasa ndo hivyo.
Wewe alokuambia hili jambo linakimbilika nalo. Ili ukihama hapa utahama nalo. Ili hata uwe popote pale lazima nikupate. Wewe ongea na ndugu yako. Kwa siku moja tu tunamaliza hili jambo. Wewe kila kitu kitafunguka.
Kweli mjomba.
Oho. Wewe kaongea naye.
Ila alisema ametoka, kuna sehemu anaenda, akirudi nitaongea naye.
Nitajaribu tu kuongea naye.
Sio utajaribu, kamwambie tumalize tatizo hili, mambo yetu afunguke. Unachanganya tu. Wewe mnenda bwana, mimi kwanza na usingizi kwa sababu.
Si ndio hivyo nitamwambia mjomba.
Haya, sawa. Haya.
Mimi naondoka zangu.
Hayo ni ya kwenu. Mimi simu.
Pazia, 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 nyuma ya pazia,
Hata sijatafuta.
Kulikoni?
pazia, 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 nyuma ya pazia kuna mambo mengi, vimefichwa vingi. Nyuma ya pazia amemtoa mwanae eti kisa ana dhiki, kafara naye ameshiriki, mali za urithi wanachinjana, familia yani wanarogana. Nyuma ya pazia kuna mambo mengi.